Okay, tuende Matendo ya Mitume 5. Naye nimeeleweka hapo, si ndio?
Yeah.
Okay, anasema hivi. Mungu wa baba zetu, huyu ni Petro anaongea, alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema, niweke hapa, Yesu Kristo, si ndio? Amekuwa nini? Moja, mkuu, si ndio? Na mbili, amekuwa nani? Mwokozi. Sawa? Alafu anaendelea anasema hivi, mstari 32, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Sasa hii sentensi huwa inawapiga watu chenga. Petro anasema sisi tu mashahidi. Kwa sababu gani? Mitume walianza na Yesu tangu mwanzo, walikula na kunywa naye, walimuona akipita akihubiria watu, akiponya wagonjwa, akifungua watu, wakamuona alivyokufa juu ya mti. Sio wote, nadhani Yohana ndo alienda, wakina Petro waliingia mitini, lakini Yohana alikuwepo pale msalabani. Ama mjisanga Biblia, si ndio? Na alivyofufuka wakakaa na Yesu, wakala naye, wakanywa naye muda wa siku 40 anawafundisha. Kwa wao ukienda mahakamani wanaruhusiwa kuwa mashahidi. Sasa anasema pamoja na Roho Mtakatifu, si ndio? Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Hajasema pamoja na wote ambao Mungu amewapa Roho Mtakatifu. Amesema pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii Yesu. Kwa hiyo anasema kwamba shahidi wa kweli hapa ni mitume waliokula na kunywa pamoja naye, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye alikuwepo. Sio wewe wala sio mimi. Kazi ya mimi na wewe ni kumbeba nani? Roho Mtakatifu. Ili nini? Ili tuende huko sasa. Napoenda kuongea na mtu, Roho Mtakatifu ndiye atakayeongea. Na ndio maana tunarudi pale pale. Anayejenga kanisa nani? Yesu Kristo. Kupitia nani? Kupitia watakatifu, kupitia wewe, sio wewe. Ukienda ukaongea wewe inakuwa ni hekima ya nini? Ya kibinadamu, ambayo nini? Ni ushetani. Ndio maana wanakugomea. Keka na haleluya inasaidia. Sikiliza, ukienda mahakamani leo hii ushahidi wa kusikia upokelewi. Kwamba niliambiwa, labda wewe ulisikia umekaa ukasikia sema kweli mimi nilimsikia Samson akisema moja mbili tatu. Lakini kwamba nikija nikasema ni kweli kabisa Samson alisema, umejuaje? Moses aliniambia kwamba alimsikia Samson akisema, nafukuzwa. Lazima iwe kwamba nilikuwepo nikamsikia ama nikaona. Na mimi nakuhakikishia wakati Yesu anakufa wewe ukuwepo. Sawa, najua utaambia tuliunganika naye tulikufa pamoja. Ulikuwa uko busy mno unakufa hata huwezi kumbuka ukitosha. Tuko sawa? Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu. Sasa kama ni Roho Mtakatifu, then ina maana nini? Roho Mtakatifu alivyotumwa hapa duniani siku ya Pentekoste, kazi yake ilikuwa ni kuja kushuhudia. Na ndio maana hata wakina Petro nao pamoja na kwamba walikuwepo waliona. Tena Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema hivi: lakini mtapokea nguvu Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na ukisoma kwenye Luka 24 anawaambia nendeni mkasubiri Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu, mtakapokea uweza utokao juu. Maana yake nini? Bila Roho Mtakatifu huwezi ukashuhudia. Hata hawa kina Petro waliokula kunywa pamoja na Yesu Kristo, waliomuona akifanya huduma, waliomuona akifa, waliomuona baada ya kufuka, bado Yesu anawaambia subirini, mnahitaji Roho Mtakatifu na uweza wake aje awasaidie. Sasa wewe ukienda kushuhudia unategemea nini? Ufunuo, si ndio? Tuna ufunuo wa neema, tuna ufunuo wa kutokufa. Oh, haleluya. Si? Na ndio maana unatoka mswaki watu wanakubishia. Kwa sababu haiwi katika power. Paulo anasema kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya wanadamu, ambapo mwisho wa siku nini? Ushetani. Bali ilikuwa katika dalili za nini? Za Roho Mtakatifu pamoja na nini? Na nguvu. Ili nini? Ili imani yenu isijengwe katika hekima ya wanadamu, bali iwe katika nini? Katika nguvu za Mungu. Je, ndani mwako ulimtegemea Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu ndiye anayemdhihirisha nani? Yesu Kristo. Ulivyoenda, je, ulikuwa unajua ni Yesu Kristo ama Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu ndiye atakayezungumza na huyu mtu? Ama uliona ni wewe? Ha? Okay, tupige hatua. Kwa hiyo amesema pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu atawapa wale wanaofanya nini? Wanaomtii. Twende Mathayo 10. Alafu tuanze mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema hivi, Bwana Yesu anaongea na mitume. Anasema lakini hapo atakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali nani? Ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo anasema unapokwenda kushuhudia, acha hesabu nyingi, usitafute kiki. Nenda amini ukifika pale, kwa kuwa ni Yesu Kristo ndiye anayeshuhudia, kwa kuwa ni Yesu Kristo ndiye anayejenga kanisa, kwamba Roho wa Yesu Kristo ndani mwako atazungumza maneno ya kumfaa muhitaji. Na kwenye Waefeso 4 Paulo anasema kwamba maneno yenu yawe ya kumfaa nini? Muhitaji. Yaachilie nini? Neema. Nani amewahi kuzungumza na mtu hapa? Amekueleza labda changamoto yake, mkaanza kupiga story kwa unaeleza, unaongea, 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 unaongea. Alafu ulivyoanza kuongea ukasikia karaa fulani ndani, ukawa unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu, mistari inatoka, tunaongea point, tunaongea. Nani amewahi kumtokea namna hiyo? Alafu baadaye ulivyomaliza yule mtu akwambia umejibu maswali yangu yote. Nilikuwa sijui hata nifanye nini, lakini sasa najua. Si ndio? Alafu ulivyotoka pale ulivyo na likichwa likubwa ukaenda kuelezea mwenzio, yani nakwambia mimi nimemshangaa sana Mungu yani. Yani mimi nakwambia, yani nimeongea mambo yake yote. Si ndio maana hajakutumia tena.
Sawa sawa. Sababu naokoka.
Kaongea yeye, pointi za kwake yeye, umeenda kutafuta usifa wewe. You see?
Mm.
Ha? Si ndio? Ama siku umekaa tukasikia fulani sijamsikia siku nyingi. Ukanyanyua simu ukampigia. Alafu mkaongea. Si ndio? Kifurushi kikaisha. Siku hiyo na wewe ubaili ukakuisha, ukanunua ukaongeza. Alafu ukaendelea kuongea naye. Yaani anakuambia yani hii ni Mungu amekutuma. Na amekutana na kitu cha namna hiyo. Yaani hii. Si ndio? Mbona kama hamtaki tena? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema sio wewe unayeongea, ni Roho anayeongea. Kumbuka Roho anachowinda nini? Anawinda kushuhudia. Habari za nani? Za Yesu. Sasa anashuhudia nini huyu Roho? Anavyolenga muda wote ni kumhakikishia huyu mtu kwamba Yesu ni nani? Ni mkuu. Na kwamba Yesu nini? Mwokozi. Sasa kumbuka ile neno nilikwambia Mwokozi pia anaweza akawa nani? Mponyaji. Alafu akawa nini? Mstawishaji, si ndio? Akawa nini? Mlinzi. Sio koro. Sawa? Akawa nini? Na kadhalika. Changamoto yako yote ingize pale. Sawa? Sawa?
Wangapi wanakumbuka story ya kwenye Matendo ya Mitume 3? Petro na Yohana wanatembea, wanakwenda wapi? Hekaluni. Wangapi wanakumbuka kitu? Mose msaidie ndugu. Si ndio? Alafu wanamkuta kiwete. Wanasema nini? Fedha na dhahabu sina. Sio hatuna. Sina. Petro anasema sina kwa sababu Yohana alikuwa nayo. Fedha na dhahabu sina. Alafu anasema nilicho nacho ndicho ninachokupa. Alikuwa na nini? Exactly. Yesu Kristo. Kwa akamkabidhi kiwete nani? Yesu Kristo. Na kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata nini? Milele. Kiwete akafanya nini? Akatembea. Inakuja kuja. Kwa hiyo kazi yako ni kufanya nini? Kazi yako ni kumpeleka Yesu kwa nani? Kwa muhusika. Kumpeleka Roho Mtakatifu kwa nani? Kwa muhusika. Kumbuka Paulo anasema anayefanya kazi ndani mwake ni nani? Ni Yesu Kristo. Kusoma Wakolosai 1:29. Okay. Sasa baada ya kusema hivyo, tuende hapo. Nataka niingie kwenye hili neno kidogo, ushuhuda wa Yesu. Sawa? Ushuhuda wa nani? Sasa kabla sijaenda kuongea kwenye hilo neno, twende Wakolosai kwanza. Ni hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kusema ni jambo hili. Kwa kiwango ambacho nitaweza kujiondoa mimi kwenye akili yangu, nikaanza kuona ni mimi pamoja na Yesu ndo tunafanya hii kazi, na kwa kuwa Yesu ana nguvu kuliko mimi, maana yake mimi nimefanya nini? Nimemezwa. Na kwa maana anayetenda hiyo kazi ni nani? Kwa maneno mengine ni Yesu kupitia mimi. Maana yake bila mimi hawezi kwenda. Na hata akienda yule mtu hawezi kumsikia. I mean, imagine umekaa chumbani kwako alafu usikie sauti inakusemesha chumbani. Najua una imani sana, lakini nakuhakikishia utakimbia. Ama tuache tu hiyo. Ama wewe umekaa chumbani kwako namna hii, alafu ghafla ukasikia labda moto upande huu. Ukataka kukimbia ukasikia moto upande huu. Kinachofuatia nini? Ioe. Hutasema oh hallelujah Bwana umenitembelea, oh nalibariki. Hakunaga hiyo kitu. Ndio maana akitokea watu inabidi awapige ganzi. Watu wanapoteza nguvu, wanalegea, wanaanguka kwanza. Alafu baadaye anaongea na kunyenyea kwambia si hata katika hali ya kawaida unakula kona. Wakolosai 1:27 anasema hivi, ambao anasema, nianze 26, anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo nani? Ndani yetu, tumaini la nini? La utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kufundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mkamilifu, mtimilifu katika Kristo. Kwa hiyo Paulo anahubiri habari za nani? Aha, kumbe alikuwa azungumzi habari za neema. Lakini mzee wa neema ni nani? Kwa kama alizungumza neema, alizungumza neema kumzunguka nani? Yesu Kristo. Kama alizungumza habari ya ufalme wa Mungu, alizungumza kumzunguka nani? Yesu Kristo. Kwa anasema huyu Yesu ambaye yuko ndani mwenu, sisi ndio tunahubiri habari zake, tukihakikisha tunamleta kila mtu akiwa mkamilifu au ametimilika katika Kristo, ndani ya Kristo. Sasa sikia mstari wa 29. Anasema nami najitaabisha. Sasa hili neno huwa sio zuri. Najitahidi kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake. Nani yuko ndani mwake? Yesu Kristo, atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kwa hiyo kama unataka kuona power kwenye kazi unayofanya na kushuhudia kwako, tambua kwenye akili yako Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Si ndio? Na yeye akasema mwana hawezi lolote isipokuwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema mimi peke yangu bila Baba zero. Na Yesu anakuja anasema ninyi peke yenu bila mimi zero. Kwa hiyo unapoenda kushuhudia nani?
Okay. Wewe ni tawi, yeye ni nini? Kazi ya shina inafanya nini? Kutoa. Na tawi linafanyaje? Linapokea. Ndio maana Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, ambaye ni nani? Kristo. Si ndio? Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana yeye ndo anatenda kazi kupitia mimi. Kwa hiyo yuko wapi? Ndani mwangu. Yeye ndo anayefanya nini? Anajenga kanisa. Na anafanya kazi kupitia nani? Roho yake aliyoko wapi? Ndani mwangu. Tuko sawa sawa? Okay. Baada ya kusema hayo, twende kwenye Ufunuo sasa 19. Na in fact unajua kichekesho kimoja wakati ndio Ufunuo 19. Sikia kichekesho hichi. Dhambi ni nini?
Uasi.
Uasi gani huo?
Kutokuamini.
Kutokuamini nini?
Habari za Yesu. Habari za Yesu.
Kwa sababu anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atanishuhudia, ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya nini? Dhambi, haki na hukumu, si ndio? Yohana 16 ukianza mstari wa 7, wa 8, wa 9, si ndio? Anasema kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni nini? Sasa wewe unategemea, unajua watu wengine wanafurahisha. Unaenda pale unategemea mtu aokoke, ataokokaje wakati unazungumza habari za Yesu? Maana Roho Mtakatifu yuko pale kumnini? Kumhakikishia, kumthibitishia, kumconvict kwa Kiingereza anasema yule mtu kwamba kwa kuwa hauna Yesu, si ndio? Unahesabika kuwa ni mwenye dhambi. Maana yake ni kwamba unaenda jehanamu. Mpokee Yesu, unamhitaji Yesu. Kila mtu ni mwenye dhambi. Yesu alikuja akaondoa, ndio anampa mtu good news. Najua kuna mwingine anaanza kukatalia na kuambia mimi sina dhambi, nikijifananisha nikiangalia na mlokole nani mama Esther pale chini. Ah, wapi? Nenda kamwombe chumvi kama atakupa. Si. Na hapo ndo wakati wa kukumbuka kwamba torati ni njema ikitumika kwa halali. Ukutana na mtu anadai ni mtakatifu ndio unaponyanyua torati. Unaanza unamlabua nayo mpaka analegea. Ukutana na mtu hataki neema unanyenyua torati, unamkunguta mpaka aseme nani anaweza, unaambia okay, neema. Sasa sikia. Ufunuo 19 mstari wa 10. Anasema nami ni, huyu ni Yohana anaelezea maono yake, ametokewa na malaika pale. Anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake huyo malaika ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Msujudie nani? Mungu. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Ya unabii. Anasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Ya unabii. Okay, kama ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, wangapi wanajua kwamba siku ile ya Pentekoste roho alipomwagika, Petro anaposimama anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Nao watafanya nini? Watatabiri, watatoa unabii. Na ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Now, nisikize vizuri. Nini maana ushuhuda? Ushuhuda tulishaona ni tenda tena. Si ndio? Sawa? Sawa? Ama si sawa? Ndio maana neno ushuhuda. Alafu unabii maana yake nini? Unaelekeza nguvu za Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nitakaposimama mbele ya watu alafu nikaanza kutoa ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu nini? Either nikapita kwenye maandiko nikaanza kusoma jinsi ambavyo Yesu aliponya watu. Kwa mfano mtu amekuja na upofu. Nikapita kwenye Biblia nikamwonyesha mistari ambayo Yesu aliponya. Tukaisoma. Sasa hapa ndo panapokuwa tricky. Napoanza kupita kusoma mistari ya mahali ambapo watu walikuwa vipofu, wewe unayemshuhudia. Hapa ndo shida inapokuja. Kumbuka Roho Mtakatifu amekuja kumshuhudia Yesu. Hajaja kukushuhudia wewe. Wangapi wanajua unaweza kusoma mistari unaitumia tu kama formula. Unatengeneza mazingira ili wewe uweze kuponya. Kwa hiyo unasoma mistari yako vizuri, baada hapo unamwombea mtu macho yafunguke. Shida iko wapi? Kwenye moyo wako Hukuwa unazungumza habari za Yesu. Ulizungumza habari za Yesu kwa kinywa chako, lakini kwenye akili yako na kwenye moyo wako hukuwa unalenga Yesu ndo amhudumie huyo mtu. Ulikuwa unalenga nani amhudumie? Wewe hapo. Na Roho Mtakatifu kwa kushuhudia habari za nani? Kwa hiyo kitu kinakugomea. Inaeleweka kama haieleweki? Okay, tunafahamu anasema habari za Yesu wa Nazareti, Matendo ya Mitume 10:38. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda nini? Kazi njema na kuponya wangapi? Wote walionewa na nani? Na Ibilisi, na Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukichukua na Waibrania 13:8 anasema Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata nini? Milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anaponya miaka 2000 iliyopita na hata leo bado anafanya nini? Anaponya. Na good news yuko wapi? Ndani mwako. Kwa hiyo anaponya kupitia nani? Wewe. Anajenga kanisa kupitia nani? Kwa hiyo ninavyozungumza habari za Yesu, sizungumzi habari za Yesu kama formula. Nazungumza kwa sababu ndicho nilichotumwa, kumpeleka Roho Mtakatifu ili ashuhudie habari za Yesu. Kwa hiyo ninavyotoa ushuhuda wa kile ambacho Yesu amefanya, maana yake nini? Ule ushuhuda wa jinsi ambavyo Yesu alifungua watu macho waliokuwa vipofu, maana yake nini? Natoa unabii juu ya huyu mtu kwamba leo hii Yesu huyo huyo yuko tayari kufungua macho.